Karibuni katika kipindi cha Kahawa na Beda Msimbe. Safari iliyopita tulikuwa tumezungumzia kuhusu matatizo yanayowakabili wanaume wanapoanza miaka 40. Nadhani una kumbukumbu nzuri kabisa. Leo tunaongea tena Dr. Mahenda, na nia yetu kubwa ni aweze kutuchambulia kidogo kuhusu hitilafu zinazotokea kwa wanaume wakati wanapojiandaa kufanya tendo la ndoa. Nini dawa yake? Nini matatizo yake? Karibu. Karibu dokta.
Asante sana Bwana Beda Msimbe. Tumekutana tena kwa mara nyingine ili tuweze kuzungumzia matatizo ya kujamiiana kwa wanaume, matatizo ya upungufu au kutokuwepo kabisa kwa nguvu za kiume kwa mwanaume ambaye amefikia umri wa kuanza kujamiiana na kuendelea. Ili tendo la ndoa liweze kukamilika, tendo la kujamiiana liweze kukamilika, linahitaji utayari wa mwanaume, kwa maana kwamba uume wake uweze kusimama madhubuti, aweze kukamilisha tendo hilo kwa mwenza wake. Lakini wako baadhi ya watu ambao uwezo wa kupata hizo nguvu zinavyotakiwa ama unakuwa pungufu au unakuwa haupo kabisa. Sasa ziko sababu mbalimbali au visababishi mbalimbali ambavyo vinapelekea mtu huyu kuwa na upungufu wa hizo nguvu au kutokuwepo kabisa.
Natumaini sio chakula dokta. Maana naona wakati mkitushauri vitu mnatuambia sababu moja hapo ni chakula. Hauli chakula cha kutosha, hauli vizuri, hujafanya mazoezi. Nadhani unaweza ukatuambia.
Chakula si changamoto sana. Matatizo hayo tunaweza kugawa katika sehemu tatu kuu. Sehemu ya kwanza ni matatizo ya kisaikolojia ambayo yanabeba kwa asilimia kubwa sana. Sehemu ya pili ni matatizo yanayoambatana na uharibifu katika mishipa ya damu, tunasema vasculogenic. Sehemu ya tatu ni matatizo yanayoambatana na uharibifu katika mifumo ya fahamu, neurogenic, kwa maana zile nevu zinapata madhara. Sasa shida ya kwanza kabisa ni matatizo ya kisaikolojia. Watu wengi katika maisha ya sasa hivi, kwa namna moja au nyingine, yawezekana kazi anazozifanya zinampatia msongo, maisha, ugumu wa maisha yanaleta msongo wa mawazo, kutokuwa na maelewano mazuri na mwenza inaweza kuwa inachangia. Na hii inaweza kukuta kama mtu mwenza wake ni A, akienda pale anakuwa hafanikiwi, akienda kwa mwenza wake B anakuta mafanikio yanakuwa kama kawaida.
So nasema wamerogana. Sasa mwenzake kamroga mwenzie.
Hapo anajua kwamba haya magomvi ambayo yalikuwa yanasababishwa na mwenza huyu A ndio inaweza kuwa ni chanzo cha yeye kuwa na msongo wa mawazo na kushindwa kupata hizo nguvu zinazotakiwa.
Sio kwa sababu karogwa.
Hapana. Hapana.
Tunatuambia hapa kuna mtu anaroga mwenzake asifaidi, mwenzake asifaidi.
Sijui, lakini kwa kile ambacho mimi nakifahamu ni hayo matatizo ya kisaikolojia na vitu vingine vinavyoambatana na tatizo la kisaikolojia. Yako magonjwa ya akili ambayo pia yanaambatana na watu kutokuweza kujamiana. Mfano magonjwa ya sonono, kwa maana depression. Huyu mtu pia akiwa depressed anakuwa hana kabisa hamu ya kuweza kupata kujamiana. Lakini tutakwenda kwenye matatizo ya mifumo ya damu na uharibifu wa mishipa ya damu. Hii inaambatana na magonjwa mbalimbali. Moja ya magonjwa ambayo yanapelekea uharibifu huo ni magonjwa ya kisukari. Kisukari huwa kinaleta athari mbalimbali mwilini, ikiwemo na hiyo mishipa ambayo inapeleka damu kwenye uume. Lakini pia kisukari hicho hicho huwa kinaathiri mifumo ya fahamu na kupeleka zile hisia kwenye uume. Kwa hiyo wagonjwa wenye kisukari walio wengi, kama kisukari kimedumu kwa muda mrefu, huwa inapelekea kupata changamoto za matatizo ya kujamiana. Magonjwa mengine kama shinikizo la damu pia linapelekea na yenyewe kuharibifu kwenye mishipa ya damu, inaweza ikapelekea pia kupata matatizo hayo. Uvutaji wa sigara pia huwa inaathiri sana mishipa ya damu, inakuwa mikavu na inashindwa damu kwenda inavyotakiwa. Watu wenye matatizo ya Mafuta, cholesterol zikiwa nyingi mwilini na yenyewe hupelekea mishipa ya damu kuziba, kwa hiyo damu inakuwa haifiki ya kutosha kwenye uume na kufanya uume uweze kusimama madhubuti. Hayo ni machache, lakini kuna baadhi ya dawa pia zinaweza zikasababisha. Sasa hii dawa hii ukiwaambia wananchi hizi dawa sije wakashindwa kuzinywa kwa sababu ya magonjwa yanayoumwa, lakini ziko baadhi ya dawa na zenyewe zinachangia sana kuleta ama upungufu wa nguvu au kutokuwepo kabisa.
Tunakwenda break kidogo, tukirejea atatuambia ufumbuzi wa matatizo hayo ni upi.
Tindikali kwenye udongo huwezi kuonja, lakini itoshe kusema kwamba ile ladha ya limau ndio tunailinganisha sasa na tindikali.
Akishakuwa na ugonjwa huu, shughuli za jamii haziwezi kufanyika. Kweli?
Si kweli. Bahati mbaya sana watu wengi wanaopata changamoto hii ya tezi dume umri pia unakuwa umeenda. Wengi wana miaka 60, 70, 80. Kwa hiyo inawezekana kwa sababu ya umri shughuli zilishakoma zamani au zilikuwa hafifu tangu zamani.
Tuliomvutia kumchukua mama, ama kulikuwa na quality zingine mama anazo ambazo wewe unajua kabisa lazima hizi, kwa jinsi baba ninavyomfahamu mimi, alikuwa lazima awe anazo?
Ehe. Kwa kweli mimi nasema kwamba wanaume wana vitu vingi, wana testi nyingi wanapotaka kuchukua mwanamke. Lakini ili umchukue mwanamke kuna sifa tatu ambazo zinaweza kupelekea kuoa mwanamke huyo.
Karibu Beda Msimbe Television. Karibuni tena kwenye kipindi chetu cha Kahawa na Beda Msimbe. Leo tuko na Dr. Mahenda tena, tunaendelea kuzungumzia yale matatizo yetu ya msingi wanaume. Nataka kukumbusha tu kwamba kipindi kilichopita tulizungumzia tezi ambayo ndio huwa inawakumba wanaume na namna ya kupambana nayo. Lakini leo tunazungumzia yale mambo magumu ya chumbani. Inakuwaje mwanaume anashindwa kushughulika na mambo yake? Karibu dokta.
Asante sana Beda Msimbe, kama tulivyoeleza hapo awali kwamba visababishi au vihatarishi vinavyopelekea mwanaume kuwa na upungufu wa nguvu za kiume au kutokuwepo, tulisema ni swala la mishipa ya damu kama imepata athari. Tukasema matatizo ya nini kisaikolojia ambayo ndio inabeba sehemu kubwa. Lakini la tatu pia watu ambao wana matatizo ya mifumo ya fahamu, kwa sababu ili uume uweze kusimama lazima fahamu ziwe sawasawa, lazima mishipa ya damu ipeleke damu ya kutosha, na lazima mtu ajitambue. Sasa kwenye swala la mishipa ya fahamu kuna magonjwa mbalimbali yanayoambatana na kupoteza mishipa ya fahamu kufanya kazi vizuri mwilini, kwa maana kwamba zile nevu zinazopeleka ufahamu kwenye uume zinakuwa na matatizo. Mfano nilisema awali, ugonjwa wa kisukari huo unaleta athari kwenye mifumo ya fahamu. Watu wengi wenye sukari wakiwa wanapata ganzi kwenye viungo vyao vya mwili, mwingine anapata ganzi vidole vya miguu, mwingine ganzi vidole vya mikono, mwingine anaweza kukuambia mwili mzima anaohisi una ganzi. Kwa hiyo ganzi hiyo hiyo inaenda mpaka kwenye uume, kwa hiyo hata kusimama inakuwa tabu. Kuna matatizo ya magonjwa ya uti wa mgongo. Inawezekana mtu alipata ajali, inawezekana mtu amepata magonjwa ya diski, inawezekana mtu misuli yake ya mgongo inavuta na kukandamiza mifumo ya fahamu. Kwa fahamu zinakuwa haziendi za kutosha kwenye uume, kwa hiyo hata nguvu za kusimama pia zinakuwa hafifu au zinakuwa hazipo kabisa. Lakini haya ni kwa uchache ukilinganisha na swala la msongo wa mawazo. Sasa nini kinatokea baada ya mtu kuwa na dalili kama hizo? Sasa yeye kushindwa kushiriki Kwa mwenza wake. Lazima atakwenda hospitalini na akieleza shida zake, daktari atakayemkuta, madaktari bingwa mfumo wa mkojo watafanya vipimo mbalimbali ili kubaini tatizo liko wapi. Kwa hiyo kama ni swala la kisaikolojia litabainika wakati wa mazungumzo baina ya daktari na mgonjwa, lakini kama ni matatizo ya mishipa ya damu pia litabainika baada ya mazungumzo na vipimo, na kama ni matatizo pia ya mifumo ya fahamu pia litabainika. Vipimo mbalimbali vinafanyika ikiwemo ni kuangalia wingi wa sukari mwilini, kuangalia kama cholesterol zake ziko sawa, na kuangalia vichocheo vya mwili kwa maana ya homoni zile za kiume pia kama ziko sawa sawa. Lakini pia huwa kuna kipimo maalum cha ultrasound ya kuangalia misuli na utiririkaji wa damu kwenye uume. Hiki kipimo kikifanyika kitatupatia majibu kama kweli ni mishipa ya damu au ni misuli yenyewe ina matatizo. Baada ya hapo sasa tiba zinafuata. Twende tukaone namna gani kipimo kinafanyika cha kuangalia hiyo misuli, mtaalamu akatuambie inafanyikaje na tunapataje majibu.
Mpenzi mtazamaji, inabidi tunyanyuke kutoka kwenye meza hii ya daktari hapa, tuache kidogo vikombe vyetu vya kahawa na maelezo yetu, twende tukaone wataalamu ili tuweze kukuunganishia nini hasa kinafanyika, sio swala tu la kupaka mkongo mkongo. Ha? Tumsikize mtaalamu.